Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wote watakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Alhamdulillah, Allah ametuwafikisha na kutukutanisha tena katika msikiti wetu huu wa Mariam katika zile zile jitihada zetu za kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu, katika harakati za kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Mada yetu leo imepewa anwani ya ndoa yenye amani. Imepewa anwani ya ndoa yenye amani. Kwa hiyo leo tutaizungumzia ndoa yenye amani. Kwamba hii ni ndoa ya aina gani na mambo gani ambayo tunaweza tukayafanya yakatusaidia kuzifanya ndoa zetu zikawa ni ndoa zenye amani. Kwanza kabisa, amani ni nini? Unapozungumzia amani, unazungumzia hali ya raha, hali ya salama na bila ya ugomvi. Unapozungumzia amani, unazungumzia hali ya raha, unazungumzia hali ya salama na bila ya ugomvi. Kwa unaposema kwamba mahala hapa pana amani, maanake mahala hapo pana raha, mahala hapo watu wanasikilizana, mahala hapo kuna usalama, mahala hapo mtu anajisikia yani kuwepo katika mahala kama hapo, na kwamba hakuna ugomvi katika mahala hapo. Unaposema hakuna ugomvi, haina maana kwamba watu mahala hapo hawagombani, isipokuwa wakigombana suluhu inatafutwa kwa haraka ili amani iendelee kuwepo. Yaani hauachi ugomvi ukawa ni kitu chenye kuendelea, bali ugomvi unakuwa unapotokea watu wanatafuta kila sababu ya kuufanya ugomvi huo uishe na maisha ya raha yaendelee. Amani ni usalama na raha ya moyo. Amani ni usalama na raha ya nini? Ni raha ya moyo. Kwa tunaposema kwamba mtu ana amani, ina maana kwamba moyo wake una raha, moyo wake unajisikia vizuri, anafurahia yani yale mazingira ambayo yeye anakwenda nayo. Sote tunatakiwa tunafahamu kwamba ndoa ni mkataba, ni mkataba wa hiari kati ya mwanamume na mwanamke walioamua kuishi pamoja kama mke na mume kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na Allah Subhana wa Ta'ala na zikaelekezwa na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Makusudio makuu ya ndoa ya Kiislamu ni kupatikana utulivu. Ili tuseme kwamba mume ametulia ama anao utulivu ama mke ametulia anao utulivu, maana yake mwili wake umetulizwa na ukatulia. Maana yake akili yake imetulizwa na imetulia. Maana yake moyo wake umetulizwa na umetulia. Ana utulivu wa mwili wake, ana utulivu wa akili yake, ana utulivu wa moyo wake. Ina maana kila kimoja katika hivi vitu vitatu kimepewa haki yake ya msingi, kiasi kwamba baada ya kupewa haki yake hiyo ya msingi, basi ndipo amani katika inapatikana. Mwili unatulizwa kwanza kwa kupewa chakula kilichokuwa kizuri. Mwili unatulizwa kwa kujaliwa afya yake. Mwili unatulizwa kwa kupewa ile haki yake muhimu kabisa ya ndoa ya mwili, na hicho ndo kilele cha utulivu.
Kwa hiyo mwili ukipewa haki zake zote ambazo Allah ametaka mwili upewe, basi ndipo mwili unafanyaje? Unatulia. Lakini akili nayo inatulia kwa kupewa maneno yaliyokuwa mazuri. Akili inatulia kwa mtu kujiona kwamba yani kila kitu chake kinakwenda sawa sawa. Akili inatulia kwa mtu kuona kwamba huyu mwenzangu ambaye ninaishi naye ananijali, ananithamini, ananipenda. Lakini moyo unatulia kwa kufanyiwa mambo yaliyokuwa mazuri. Naambiwa moyo unapenda kufanyiwa mazuri na unachukia kufanyiwa mabaya. Kwa hiyo ili moyo nao uweze kutulia, basi upewe chakula chake cha moyo. Hapo ndipo ule utulivu sasa ambao umekusudiwa upatikane katika ndoa zetu, ndipo utakapoweza kupatikana. Na utulivu huu ukiweza kupatikana, ndio ile amani ambayo tunaizungumzia leo, hapo ndipo itakapokuwa imefika mahala pake. Sasa amani kwenye ndoa inategemea mambo gani? Amani kwenye ndoa, ndugu zangu, haiji yenyewe. Amani kwenye ndoa inatafutwa. Amani kwenye ndoa inatengenezwa. Amani kwenye ndoa inapembejewa, ndipo itakapoweza kupatikana. Ina maana kuifanya ndoa yako iwe na amani ni chaguo lako, na kuifanya ndoa yako kuwa ni uwanja wa fujo pia ni chaguo lako. The choice is yours. Yaani wewe ndo unaamua ndoa yako iweje. Ndoa yako je, iwe na utulivu ama iwe ni vurugu mechi? Maamuzi hayo ni maamuzi ya watu hawa wawili, mume na mke. Mimi nikimsikia mtu anasema fulani amevuruga amani ya ndoa yangu, mimi namwambia usimsingizie. Usifanye nini? Usimsingizie, kwa sababu kama hujampa nafasi hawezi kuvuruga. Kama hujamsogeza kwenye kuivuruga hawezi kuvuruga. Ukisema mama mkwe amenivurugia ndoa yangu, maanake wewe umempa nafasi mama mkwe kukuvurugia ndoa. Ukisema wifi na mashemeji wamenivurugia ndoa yangu, maanake umeweka mwanya wa hao mawifi na hao mashemeji kukuvurugia ndoa. Ukisema mashoga zangu ndo wamenivurugia ndoa yangu, maanake uliwasogeza karibu mashoga na ukasahau nafasi yako na nafasi ya shoga katika ndoa yako. Ukisema majirani ndo wamenivurugia ndoa, pia unawasingizia, sababu jirani huyo anavurugaje ndoa yako wakati yeye ana nyumba yake na wewe una nyumba yako, na kila nyumba ina taratibu na misingi yake. Ukisema ibilisi ndo amenivurugia ndoa, maanake umempa nafasi nani? Ibilisi. Hujatumia kanuni alizoziweka Allah Subhana wa Ta'ala za kupambana na nani? Na sheitani, ili asikuvurugie nini? Asikuvurugie ndoa. Kuivuruga ndoa ni wewe na mumeo, na kuifanya ndoa itulizane ni wewe na mumeo, kwa sababu nyinyi ndio watu wawili mliochukua ule mkataba. Hawa wengine wote walikuwa ni wapambe tu, lakini mkataba ulikuwa ni wa watu wawili wa kukubali kuishi pamoja kwa wema. Na ndio maana huwa tunaambiwa ikibidi kuachana pia muachane kwa nini? Kwa wema vile vile. Ina maana wema ndio unaotakiwa kutawala katika maisha yetu ya nini? Katika maisha yetu ya ndoa. Na wema ukikosekana, basi na utulivu hauwezi kupatikana, na ile amani inayokusudiwa haitoweza kupatikana. Kwa hiyo mambo yanayoweza kusaidia kuifanya ndoa iwe na amani ni mengi, lakini mimi leo nitayazungumzia mambo 7. Jambo la kwanza, Ni kumtegemea Allah Subhana wa Ta'ala. Jambo la pili, kuishi Kiislamu. Kuishi Kiislamu. Jambo la tatu, kumjua vizuri mwenza wako, kumpenda na kumwamini. Kumjua vizuri mwenza wako, kumpenda na kumwamini. Nne, mawasiliano. Tano, ubunifu. Sita, kujifunza kunyamaza. Na saba, kukitendea haki kitanda. Haya mambo saba ni mambo machache katika mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kuifanya ndoa yangu na yako ikawa na amani. Tuanze na jambo la kwanza. Jambo la kwanza na muhimu kabisa katika kuifanya ndoa ikawa na amani na utulivu ni kumtegemea Allah Subhana wa Ta'ala. Allah ndiye aliyewaunganisheni. Allah ndiye aliyekufanya wewe na yeye mkawa mke na mume. Kila mmoja akitazama historia yake ya ndoa yake, alikutana vipi na huyo bwana fulani, ilikuwa kuwaje mpaka mkafika mahala mkapendana na mkafika mahala mkachukua maamuzi mazito ya kuwa mke na mume. Utaona pale kuna nafasi ya nani? Nafasi ya Allah. Kuna watu ukiwatazama makabila yao ni tofauti, eh? Si ndio, eh? Elimu zao hazifanani, eh? Economic status hazifanani, hadhi ya familia yao hazifanyi nini? Hazifanani. Mapito waliopita kwenye utoto mpaka ukubwa mpaka wanakutana hayafanani, lakini wamefanyaje? Wamekutana. Ina maana aliyewaunganisheni ni nani? Ni Allah. Na Allah alijua kwamba nyinyi wawili akiwaunganisha mnaweza kukaa pamoja, kwa sababu yeye ni mjuzi juu ya kila kitu, ni mjuzi wa yasiri na ya dhahiri, ni mjuzi kwa yanayoonekana na yasiyoonekana, ni mjuzi kwa ya sasa na ya baadaye. Kama Allah ndiye aliyewaunganisheni, yeye ndo anaweza kuwafanyeni mdumu, yeye ndo anaweza akafanya ndoa yenu ikawa na amani. Kwa hiyo kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kuifanya ndoa zetu zikawa na amani na utulivu ni jambo la kwanza la msingi kabisa. Tunapaswa kumfanya Allah ndiyo senta ya kila kitu chetu katika ndoa. Tunayoyapanga, tunayoyazungumza, tunayoyategemea, namna yetu ya kutafuta riziki, mipangilio yetu ya kimaisha, yote yanatakiwa yaangalie mafundisho ya Allah Subhana wa Ta'ala na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima tufahamu kwamba anayeweza kuileta furaha yako ni Allah, na akiamua kuiondosha ni dakika moja tu, ni just kun fayakun. Yaani ta dakika ni kubwa mno, ni sekunde tu, ni just a fraction of second. Mungu akiamua ndoa yako iwe vurugu, kwake ni kitu chepesi. Kwa kiasi gani sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu kuleta furaha kwenye ndoa zetu? Kwa kiasi gani sisi tunaona kwamba Allah anaweza akawa sababu ya furaha yetu? Mara nyingi tunaiegemeza furaha kwenye material things, yani vitu vya kidunia. Tunahisi kwamba tukitoka outing, sio tukifanya hivi, tukiwa hivi, ndo furaha itafanyaje? Itapatikana. Matokeo yake mnakwenda outing alafu mnagombania huko huko na mnarudi mkiwa mmefanya nini? Mmenuna.
Mmekwenda pamoja, mmerudi kila mtu peke yake. Mmekwenda na gari moja, mwingine karudi na gari, mwingine amerudi na bodaboda au kapanda daladala, amekuacha huko huko, utajua mwenyewe unafikaje nyumbani. Au unasema uongo jamani? Kwa nini? Kwa sababu furaha yetu tumeielekeza kwenye jambo na hatujaielekeza kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini kama mlikaa pamoja mkamfanya Allah ndio sababu ya furaha yenu, alafu ile outing mkaikubaliana nyote kwa pamoja, basi Mwenyezi Mungu anaisimamia. Mtakwenda kwa raha zenu na mtakaa kule kwa raha zenu na mtarudi kwa raha zenu. Wakati mwingine unawezekana mwenzako amepanga auti, kumbe anataka akakusemee nje ya nyumbani, kwa sababu akikusemea nyumbani watoto watafanya nini? Watasikia. Manake we utashauti, watoto watajua mama na baba wanafanyaje, wanagombana. Kwa hiyo wewe akilini mwako unasema, mume wangu leo ameamua kunitoa out. Wewe mwenzako anakwenda amepanga kwenda kukusema, mtarudi wote eh? Kwa hiyo yani wewe umenileta huku nilishe kuku, alafu baada ya hapo uanze kunichamba. Siku nyingine stoki na wewe mie. Sisi mara nyingi tukikutana na mitihani, tukikutana na changamoto, tunawakimbilia binadamu wenzetu, eh? Si ndio eh? Huyo binadamu ambaye wewe unamkimbilia, huenda ndio binadamu huyo huyo anatamani wewe uwe na shida, lakini mbele ya macho yako anajionyesha kwamba yeye ni kipenzi. Wakati unaenda kumwelezea, yeye anasema ehe, kajileta mwenyewe. Kwa hiyo anakunasihi wewe, unaona kama nasaha nzuri vile, kumbe ndio anakupotosha ili uzidi kufanyaje? Uzidi kuharibikiwa. Kwa shida zetu, changamoto zetu tuzikimbizie kwa Allah Subhana wa Ta'ala kwa kufanya istikhara. Umekumbwa na changamoto, umekumbwa na shida, muulize Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakupa majibu yaliyokuwa sahihi kabisa. Kwa tunapaswa kufanya kila kitu chetu kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala. Tuwe na ikhlas katika yale tunayoyafanya kwenye maisha yetu ya ndoa. Hiyo itasaidia kuzifanya ndoa zetu ziwe na amani, kwa sababu amani ya kweli inaletwa na Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Ama jambo la pili linaloweza kutusaidia kuzifanya ndoa zetu ziwe na amani ni kuishi Kiislamu. Uislamu umeelekeza kila kitu. Uislamu umeelekeza namna gani ambavyo sisi tunapaswa kuyaendesha maisha yetu ya ndoa. Uislamu umetuelekeza juu ya haki na wajibu wetu, haki na wajibu wa mume, haki na wajibu wa mke, namna gani ya kulea watoto, namna gani ya kuendesha maisha yetu kwa ujumla wake. Kwa tukiweza kuishi Kiislamu, kule kuishi Kiislamu peke yake ni sababu ya kupatikana amani na nini na utulivu. Tujifunze kuishi Kiislamu. Tujitahidi miamala yetu iwe ni miamala ya Kiislamu. Tujitahidi kufanya ibada kama alivyoelekeza Allah Subhana wa Ta'ala. Maisha yetu yakiwa ni maisha ya Kiislamu, tutaishi ndani ya kanuni, tutaishi ndani ya misingi. Na ukishaishi ndani ya kanuni na ndani ya misingi, basi moja kwa moja amani inapatikana, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wanamwabudu na wale ambao wanaishi kwa kufuata yale ambayo yeye ameyaelekeza, na wale ambao wanafanya mambo kwa kutafuta radhi zake. Kwa tukiishi Kiislamu, Amani itaweza kupatikana. Uislamu umeelekeza namna gani ya kuishi na mume, umeelekeza namna gani ya kuishi na wakwe na mawifi na mashemeji, umeelekeza namna gani ya kuishi na jirani, umeelekeza namna gani ya kuishi na watoto, umeelekeza kanuni zote muhimu za kimaisha. Kwa tukiishi Kiislamu, kila kitu tutakipa haki yake. Kwa hiyo kumjua mwenza ni kitu muhimu mno. Kwanza kujua tabia zake. Je, mume wangu mimi ni mkali? Je, mume wangu mimi ni mpole? Je, mume wangu mimi anaongea sana? Je, mume wangu mimi hapendi kuongea? Je, mume wangu ni msikilizaji mzuri au hapendi kusikiliza? Je, yani unaangalia yeye hasa ni mtu wa aina gani? Je, mume wangu mimi anagubu? Je, mume wangu mimi bakhili au anapenda kutoa? Kuijua tabia ya mwenza wako ni kitu muhimu sana. Siku moja niliwahi kuletewa kesi na binti mmoja ambaye niliwahi kumpa darasa la ndoa wakati anaolewa. Sasa ameshakaa miaka miwili mitatu, kaje mwenyewe kapaniki kweli kweli. Ananiambia, yani mume wangu mimi anagubu sana. Ehe, anagubu, ana nini? Akaanza kunielezea 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nikamwambia hiyo kujua tu kwamba mumeo ana nini? Anagubu, ushashinda. Au unasema uongo jamani? Nikamwambia tayari, yani kujua kwamba yeye kumbe ana tabia hiyo, ushashinda. Akirudi, yani mtu mwenye gubu anaonaga makosa tu, si ndio eh? Mazuri huwa afanye nini? Kwa madhali umeshajua kwamba yeye anagubu, jitahidi kuyapunguza hayo makosa. Hivi huwa akirudi anapigia kelele kuhusu nini? Basi yale yote ambayo yeye anayapigia kelele kabla hajarudi, jitahidi kuyaondosha, kwa sababu kama hiyo ni tabia yake, kuibadilisha sio kitu rahisi, isipokuwa wewe ndio unatakiwa utengeneze mechanism za kuishi naye vile vile alivyo. Akaondoka akiwa na amani ya nini? Ya moyo. Na toka siku hiyo hakuniletea tena kesi, akapambana na gubu lake mwenyewe kwa namna ambayo yeye aliona hiyo itakuwa nzuri, na hawakuwahi kugombana. Kwa hiyo kuijua tabia yake ni kitu muhimu sana, kujua anapenda nini na nini anachukia, anapenda nini na nini anachukia. Ukijua yale anayoyapenda na ukajua yale anayoyachukia, inakusaidia kujitahidi kuyafanya zaidi anayoyapenda na kujiepusha na yale anayoyachukia. Kwa mfano, yuko mtu ugomvi wake wa siku zote na mumewe ni kuchelewa kurudi. Yaani akienda harusini anataka mpaka mlango ufungwe ndo afanye nini? Ndo arudi. Hataki kupitwa na tukio hata moja. Na anajua kabisa kwamba mumewe anachukia yeye kufanya nini? Kuchelewa kurudi. Kwa kila akienda shughulini lazima wagombane. Huu si ugomvi wa kujitakia huu? Kwani lazima matukio yote uyapate? Unakaa yale mambo ya msingi yakikamilika, unaondoka zako, unawahi zako kurudi nini? Kurudi nyumbani. Au unakuta mtu mumewe hapendi yeye atangulie kurudi kabla mkewe hajafanya nini? Hajarudi.
Yaani hapendi kujipokea mwenyewe, anataka amkute mke nyumbani ili afanye nini? Ampokee. Sasa umeshajua mumeo ndo wa aina hiyo, jamani, sikujitahidi tu kuwahi kurudi ili umpokee. Lakini unakuta mtu jambo dogo kama hilo linakuwa ndio sababu ya kuwaletea ugomvi kila siku, na nyumba inakosa amani kwa sababu ya jambo dogo tu kama hilo. Au mwingine mama shughuli, yaani ye shughuli haifanyi nini? Haimpiti. Kwa jirani kuna ndoa yumo, kuna tolewa mtoto beseni sijui yumo, sijui kuna shughuli ya kuchamba mtu yumo, sijui kuna shughuli sijui ya kufanyaje yumo. Yaani yeye bwana shughuli haifanyi nini? Haimpiti. Hata muda wa kukaa nyumbani akatulia na kufanya mambo yake hana. Yeye ni shughuli shughuli, na yeye ndani amejaza vijora vya sare havijulikani idadi jinsi vilivyokuwa vingi. Kwa tunapaswa kujua wenza wetu nini wanapenda na nini wanachukia. Ukijua anachokipenda ukajitahidi nacho, na ukijua anachochukia ukajiepusha nacho, inapunguza migogoro ndani ya majumba na inakuwa ni sababu ya nyumba kuwa na amani. Lakini kingine katika kumjua mwenza vizuri ni kujua wewe hasa amekupendea nini. Pana shughuli hapo eh? Hamna hata shughuli. Ukiwa mtafiti mzuri tu utajua. Yaani wewe amekupendea nini? Nakumbuka siku moja wakati wa harusi ya dada yangu, Sheikh Kundecha alitoa mawaidha. Baada ya ndoa kufungwa, Sheikh Kundecha alitoa mawaidha. Akawa anamwambia bi harusi, anasema japo yuko mbali lakini atakuwa ananisikia tu huko ndani, maana spika inatoa sauti. Anamwambia katika silaha muhimu kwenye ndoa ni kujua mume kakupendea nini. Ukikijua hicho kilichomfanya wewe akupende, ukakimaintain, inafanya ndoa yenu inakuwa na amani siku zote. Lakini ukikijua kitakusaidia kuleta amani panapo mgogoro. Akatoa mfano. Kwa mfano, mwanya ndio ulomchanganya bwana mpaka ikawa sababu ya kukupenda wewe, si ndio? Kwa hiyo ukimuudhi inabidi utabasamu tabasamu ili akaone kale kamwanya. Hasa ndo shoga yangu hujui. Eh? Unasema no mwenzangu nishamuudhi, unanyamaza kimya. Kumbe kunyamaza kwako kimya unakosa kumuonyesha kitu anachokipenda. Na mtu akikiona kitu anachokipenda kinamiayusha zile hasira ambazo yeye alikuwa nazo. Kwa tunapaswa tujue tumependewa nini. Unamsikia tunabani kanipendea tabia. Alianza kukuona wewe kabla ya tabia yako. Kwa kipo kitu ambacho kimemchanganya mpaka ikamfanya awache wanawake wote na akuchague wewe. Kwa tunapaswa kuwajua wenza wetu vizuri, lakini kuwapenda. Katika kumpenda mume, mpende vile alivyo. Mpende vile alivyo. Na usianze kutafuta kufanya juhudi ya kumbadilisha. Kumbadilisha mtu sio kazi rahisi. Yaani mimi tabia yake hii siipendi. Yaani nitapambana hadi niache. Utapambana mpaka unakufa na hajaiacha. Kwa sababu tabia sio kitu ambacho ni chepesi kuweza mtu kukiondosha. Kwa hiyo mpende vile alivyo, na chukulia lile ambalo ni pungufu lake, ndiyo maumbile ya kibinadamu. Ndio Mwenyezi Mungu amemuumba hivyo. Hakuna mtu mwenye mabaya matupu.
Kila mtu ana mazuri na ana mapungufu yake. Kwa mvumilie katika yale mapungufu, na yale mazuri yatasaidia kukufanya wewe uendelee kuwa naye kwa amani. Lakini kingine ni kumwamini. Katika jambo linaloleta migogoro mingi ni watu kutokuaminiana. Mkikosa kuaminiana, mnakuwa mnashukiana shukiana sana kwenye mambo. Akichelewa kurudi, ushaweka dhana. Simu ikiwekwa password, ushaweka dhana. Sijui kikifanywa kitu gani, ushaweka dhana. Yaani unakuwa mwingi wa dhana, dhana, dhana. Na dhana zikisha kuwa nyingi inakuwa ni mtihani. Kwa kuaminiana baina ya mke na mume ni kitu muhimu sana kinachoweza kusaidia kufanya ndoa zetu zikawa na amani na utulivu. Ama jambo la nne ni mawasiliano. Hapa napo ndio sehemu ambayo ni sababu kubwa ya migogoro na ukosefu wa amani katika ndoa. Mawasiliano yasipokuwa mazuri, mnaweza mkagombana kwa jambo ambalo wala halikutakiwa kuwagombanisha. Kwa tunapaswa kama wake kujua wakati unawasiliana na mumeo, kwanza nini cha kuzungumza. Usiropokwe. Yaani lazima ujipange, unazungumza naye nini, lakini katika mazingira gani? Mazingira nayo ni kitu muhimu sana. Muda gani? Muda nao ni kitu muhimu sana cha kukizingatia. Katika hali gani? Una jambo lako unataka kumwambia mumeo, inawezekana ikawa ni jambo zuri sana, lakini ukikosea maneno ya kuyatumia kwenye kumwambia ukaliharibu. Inawezekana una jambo lako unataka kuzungumza na mumeo, ni jambo zuri kabisa, lakini mazingira, yaani mtu kaingia tu hata hajapumzika ushamtwika. Hayo ni mazingira sahihi? Mko mezani mnakula, mtu anapata raha yake ya msosi, we unamtwika hapo hapo. Mwisho na raha ya chakula inafanya nini? Inaondoka. Anasema wewe ulikuwa unataka nile chakula chako. Huyo ananyanyuka anaondoka zake. Umemnyima mtu chakula kiaina. Mazingira ni kitu muhimu sana. Lakini muda gani unazungumza na mwenzio? Uko muda mtu ukizungumza naye atakusikiliza, lakini uko muda mtu ukizungumza naye hawezi kukusikiliza. Kwa mfano, mtu amekaa anafanya kazi zake, yuko bize kabisa, yani kachukua laptop yake mwenyewe, ana kazi zake za kazini, yuko hapo ana type mwenyewe hapo, ametulia, ameconcentrate. Afu ndo kumwambia, hey, babake, hebu ngoja kwanza nataka na kitu nataka nikwambie. Ni muda sahihi huo? Ndio yale unamsemesha mtu anakwambia mm, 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 mm. Hivyo hivyo. Utasemaje hapo? Utasemaje? Kweli anakudharau? Wewe umekosea timing. Umekwenda kumfikishia mahala ambapo sio sahihi. Kwa hiyo mawasiliano kwenye nyumba ni sababu ya migogoro mingi. Lakini mawasiliano yakiwa mazuri inakuwa sababu ya mazungumzo yenu kwenda vizuri. Lakini siku hizi hawa jamaa hawa ndio wameharibu kabisa hawa. Hawa kina simu za nani? Za mkononi. Hatusubiri hata warudi nyumbani. Au nasema uongo jamani?
Yaani unamvurumishia huko huko kazini. Wakati wewe unamvurumishia hizo meseji zako, wakati wewe unampigia unamwambia hayo mashaka yako, unajua yuko wapi? Unajua yupo kwenye mazingira gani? Unajua kuna jambo gani ambalo linamshughulisha? Yuko mwanadada aliwahi kumsababishia mumewe ajali kwa haya ya kutokuwa na subira na kutotafuta muda mzuri wa kumfikishia mume jambo. Mume katoka kazini, yuko njiani, ana drive, kampigia. Alipompigia akamwambia, mke wangu na drive. Ah, kwani ukidrive na masikio pia na drive? Eh? Na masikio nayo yana drive. Ushaanza mambo yako. Sasa akabidi aendelee kufanya nini? Kumsikiliza. Kitu alichomwambia kikamchanganya. Yaani anakuja kushtuka tayari yuko nje ya nini? Nje ya barabara yani. Simu yake inaangaliwa, last call my wife. Kwa my wife ndo aloleta confusion kwa huyu bwana mpaka akamsababishia apate nini? Apate ajali. Haya, angekufa hujaua. Umeua bila kukusudia, eh? Lakini ndio umefanya nini? Ndio umeua. Kwa tunapaswa kuwa makini kuangalia tunapotaka kuwasiliana na waume zetu juu ya mambo mbalimbali tunayoendelea nayo katika maisha yetu ya ndoa, tuangalie kwanza namna ya kuzungumza, tuangalie mazingira ya mazungumzo, tuangalie muda gani tunazungumza nao, tuangalie hali gani ambayo wenzetu wanayo wakati tunataka kuzungumza nao. Yanaweza mazungumzo yakawa hayana mafanikio, kumbe sababu umekosea timing. Yanaweza mazungumzo yakawa hayana mafanikio, kumbe mazingira yalikuwa sio sahihi. Kwa hili ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tunapaswa katika kufanya mawasiliano na waume zetu, kwanza tuwe na utamaduni wa shura. Tuwe na utamaduni wa shura. Nyumba isiyokuwa na shura haiwezi kuwa ni nyumba nzuri ya Kiislamu. Yaani muwe na utamaduni wa kwamba mke na mume mna vikao vyenu vya kukaa mkazungumza. Inawezekana vikao hivi vikawa kila wiki. Inawezekana vikao hivi vikawa kila mwezi. Inawezekana vikao hivi vikawa vinafanyika ndani ya nyumba na wakati mwingine vinafanyika nje ya nini? Nje ya nyumba. Mnabadilisha mazingira ili mazungumzo yenu yawe successful. Kwa hiyo shura kwa wanandoa ni kitu muhimu sana. Na mnapotaka kufanya hizo shura zenu, basi lazima muambiane, muulizane, muandike agenda zenu kwamba shura yetu ya safari hii tunazungumza nini? Tunazungumza kuhusu watoto, tunazungumza kuhusu miradi yetu, tunazungumza kuhusu mambo yetu ya kiuchumi, tunazungumza kuhusu mahusiano yetu, wapi tunakosea, wapi tunaenda sawa, jambo gani haliko vizuri, jambo gani liko vizuri, tuongeze nini, tupunguze nini. Hivi ni vitu muhimu sana. Shura ni kitu muhimu sana katika kujenga ndoa zilizotulizana na zilizofikia malengo yaliyokusudiwa na dini yetu. Lakini kingine, maneno mazuri. Inawezekana mkawa mna utamaduni mzuri kabisa wa shura, lakini mazungumzo yakawa hayafikii muafaka, kwa sababu maneno yanayotumika yanakuwa si maneno mazuri, maneno ya kushutumiana tu. Yaani we muda wote unafanya nini? Unashutumu tu, unashutumu tu, unashutumu tu, unalaumu, unalaumu. Hata siku moja huonyeshi appreciation.
Wewe unazungumzia mabaya tu, mazuri haufanyi nini? Hauzungumzi. Shura za namna hiyo ukikubaliwa mara ya kwanza, mara ya pili haukubaliwi tena, kwa sababu atakuona wewe unatumia mlango wa shura kama sehemu ya kwenda kumlaumu na sehemu ya kwenda kumshutumu na si sehemu ya kwenda kupanga na kusaidiana katika kuhakikisha kwamba ndoa yenu inakuwa nzuri. Ama jambo la tano, ubunifu. Ndoa haitakiwi kuwa na mazoea. Ndoa ikishaingia mazoea ndio ushaiharibu hiyo. Yaani mnaishi business as usual. Hiyo sio ndoa ya Kiislamu. Ndoa ya Kiislamu inapaswa kila siku kuwa mpya. Ndoa ya Kiislamu inapaswa kuwa na vionjo. Ndoa ya Kiislamu inapaswa mtu awe anawaza, yani sijui leo ama wiki hii litakuja jipya gani. Kadri wanandoa mnavyoishi pamoja muda mrefu, mnazoeana. Sasa ili mazoea yaondoke na ndoa iendelee kuwa na furaha, lazima wanandoa kuwa wabunifu. Yaani kuwa mtu unakaa unaangalia nifanye nini kipya kwa ajili ya mume wangu. Mwanamke, mke, unapaswa kwa mumeo usisomeke. Usifanye nini? Usisomeke. Ina maana we kila siku una jipya, kila mara una jipya. Usisomeke katika chakula, usisomeke katika mavazi, usisomeke katika mpangilio wa nyumba, usisomeke katika kila kitu. Yaani wewe kila mara unakuja na jambo jipya, angalau japo kwa mwezi mara hii moja au kwa wiki mara hii moja, kama unaweza, kuwe kuna kitu kipya cha kumsurprise mwenzako. Yaani japo kwa mwezi mara moja, akiingia chumbani kwake akione chumba kimefanya nini? Kimebadilika. Umebadilisha staili ya pazia. Sio kila siku staili ni ile ile na pazia ni lile lile, mpaka kasha kremu na jicho lishazoea. Inatakiwa kuna siku akiingia jicho lifanye nini? Lishangae, lishtuke. Sio yani mtu toka umeolewa mpaka leo kitanda hakijawahi kubadilika ndani ya chumba, yani kiko pale pale, na ni kitanda kile kile kina miaka 20. Alafu mwenyewe unajisifu kabisa kwamba mimi najua kutunza kitanda changu toka harusi mpaka leo. Unajisifu ujinga. Basi umeshinda kukibadilisha chenyewe, badilisha rangi. Jamani, si hata rangi kinabadilika eh? Hey! Kitanda chako kina rangi ya mbao, siku mtafute fundi anakipulizia rangi nyingine. Mtu akirudi kitanda cheupe. Kwa haraka haraka atafikiri kimebadilishwa eh? Akikiangalia vizuri, ah, kumbe ni kile kile. Lakini alipokiona kwa mara ya kwanza, jicho limeburudika, halijaburudika? Akili ishafanya nini? Ishatulia. Na moyo ushafanya nini? Ushatulia. Moyo, jicho, sikio, yote anapenda kusikia, kuona vitu vizuri vizuri, vipya vipya. Lakini jenga utamaduni hata katika kukifukiza chumba tu. Sio kila siku una udi wako ule ule, harufu ni hii, miaka nenda miaka, unamsikia mimi naupenda kweli udi wa Mariam, hata kama unaupenda jamani, Ndo kila siku harufu ya Mariam tu, eh? Yaani mimi naipenda perfume fulani kwa mpaka mtu kasha krem kama mke wangu huwa ananukia Saadati. Anatakiwa kama kazoea kusikia harufu ya Saadati, siku moja akija hakuna Saadati, kuna kitu kipya. Hivyo ndivyo moyo wa mwanadamu unavyopenda. Moyo wa mwanadamu unapenda kupata mambo mapya na mazuri mazuri. Ndio maana tunaambiwa hata peponi vitu vitakuwa vinabadilika badilika, ili jicho liwe kila siku linaburudika kwa staili nyingine. Lakini hata kimavazi tunatakiwa kuwa wabunifu. Sio kila siku wewe na dira, dira na wewe, wewe na kijora, kijora na wewe. Ukiuliza maua si yanatofautiana? Maua yanatofautiana, lakini kinaitwa nini? Kinabadilika jina jamani. Ukimkuta asubuhi ana kijora, ukimkuta mchana ana kijora, ukimkuta jioni ana kijora. Basi kijora chenyewe bora kiwe kisafi. Sasa kijora chenyewe hakina hali, kijora chenyewe kimechanika, hali mradi ni mtihani juu ya nini? Juu ya mtihani. Kwa tunapaswa kuwa wabunifu hata katika mavazi yetu. Leo umevaa hichi, kesho umevaa kile. Kama ameweza kukuona una kijora, kuna siku akiingia na kukuta, bibi umetia t-shirt yako na jeans. Jicho linaona kitu. Yaani kumbe mke wangu akiwa ndani ya t-shirt na jeans ndo anakuwa namna hii. Jamani, t-shirt na jeans na sisi tunaruhusiwa kuvaa hivyo, ila unavaa wapi? Hicho tu ndo kinachomata. Usivae ukatoka nacho wapi? Barabarani. Lakini kumvalia bosi ruksa. Siku nyingine ametoka amerudi, anakuta umetulia chumbani na kimini chako. Kinjunga mama. Anasema, ah, huyo mke wangu naye ana shape ya kuvalia kimini. Maana haioni kwa sababu kila siku iko ndani ya nini? Kijora au gauni bululu bululu. Leo umevaa nguo mkono mmoja inayo, mkono mmoja haina. Jamani, zile nguo wanazovaa wahuni huko barabarani, wao ndo wanakosea. Wanazivaa mahala pasipokuwa pakwake. Zile nguo zinaruhusiwa kuvaliwa, lakini ukiwa ndani na mume. Basi akitoka nje huko, akiwaona hao waliovaa vinguo vya ajabu vinamshughulisha, anasema aka, nikirudi nyumbani nitamkuta wa kwangu naye amekitinga kuliko hichi. Tena hao akivaa hata wapendezi, wa kwangu akivaa anapendeza. Tunatakiwa kuwa wabunifu. Tuwe wabunifu hata katika chakula. Wanasema mchele mmoja mapishi mbali mbali. Sio kila siku mwanaume kasha kremu, akija nyumbani na mchana ugali na usiku wali na maharage. Alafu mwenyewe unajinani kabisa, mimi mume wangu anapenda kweli maharage. Sio anapenda, ndio unachompikia. Sasa afanye nini? Na yeye ndio hicho akija anakikuta. Na baba wa watu maskini ya Mungu hana mdomo. Akifika anakula na lala zake mpaka maharage anataka kuota tumboni. Akitaka kula chakula kizuri aende hotelini, lakini nyumbani kwake hakupiki chakula kizuri. Ukikutana na mwingine sijui ndo mume wake Mhaya, mimi mume wangu anapenda ndizi Bukoba, basi ndizi Bukoba mama hazibadiliki. Ni leo zimetiwa sato, kesho zimetiwa sangara, kesho kutwa zimetiwa nyama, lakini ndizi Bukoba. Hata kama ndo anapenda ndizi Bukoba ye Muhaya, ndo kila siku. Hata ungekuwa wewe kupewa kila siku kuweza. Kwa tunapaswa kuwa wabunifu. Yaani nyumba iwe kama hoteli vile, Inatengenezwa varieties of food, leo hiki, kesho kile. Yaani mwanaume anaporudi nyumbani hajui yani leo nitakutana na kitu gani. Kila mara akija anakutana na surprise. Lakini ukiacha kukiandaa, kukipika chakula, kukiandaa sio jamani, toka tray ulivyonunua mwaka 2010 mpaka leo 2024, kila siku tray ni ile ile, alafu unajisifu mie mtunzaji. We sio mtunzaji, we bahili. Maana unaona uvivu kununua nyingine, unajificha kwenye kivuli cha kufanya nini, cha kutunza. Hata kama ndo kweli unajua kutunza mama, basi ziwe angalau 5 6. Sio kila kiwe kila chakula kivitazama tu vile vyombo na hamu ya kula imefanya nini? Sahani ile ile. Tena mwenyewe sahani ya mume wangu hii. Watoto watakuilia sahani ya baba yenu hii. Basi kwa vile ndo sahani ya baba yenu, ndo ile ile mama, haibadiliki. Mpaka mtu ana krem kama nikiletewa chakula na sahani yangu nyeupe, nikiletewa chakula na tray yangu ya pinki, nikiletewa chakula na kale kaglasi fulani. Akikremu hivyo siku mara pap, tray so ya pinki tena, ishabadilika, imekuwa ya maua maua. Mara pap imekuja sinia, sio tray tena. Mara pap imekuja hiki. Yaani kila siku anakutana na kitu kipya. Jamani, ndoa inatakiwa ipembejewe. Yaani miaka ya ndoa iwe mingi, lakini mambo yanabadilika badilika. Yaani kila siku kama jana, kila siku kama mpya. Hivyo ndo itazifanya ndoa zetu ziwe na amani, ziwe na furaha. Ni muhimu sana wanandoa kuwa na tabia ya kuwa wabunifu. Wakati mwingine hatutakiwi sisi tu ndio kusubiri kutolewa outing na waume zetu. Katika ubunifu ni pamoja na kuwatoa pia waume outing siku moja moja. Wakati mwingine wala humtoi outing yani ya gharama na nini, msindikize tu basi hata kwenda msikitini magharibi. Anataka kutoka, unamwambia mume wangu leo tutatoka wote leo. Leo nina hamu ya kwenda kuswalia wapi? Msikitini. Basi mnatoka wote hao, mnapita taratibu, hamna kuchukua gari tena hapo, kwa miguu. Mnaenda zenu mpaka msikitini, mnaswali, mnafanya nyiradi zenu, mnageuza hao, mnafanya nini? Mnarudi. Huo pia ni nini? Ni ubunifu. Yaani we mara ya mwisho lini umemsindikiza mumeo msikitini? Unasema tu kwamba wanawake wanaswalia nyumbani, na wakiswalia nyumbani wanapata thawabu nyingi. Unajificha kwenye hicho kichochoro, kumbe ubunifu huna. Lakini wakati mwingine hata kumsindikiza tu ukamtoa mpaka pale, alafu ukafanya nini? Alafu ukarudi. Mtu anasema leo mke wangu kanisindikiza leo. Yote hayo ni katika ubunifu. Siku nyingine una kaela kako mwenyewe, unasema leo naenda kulala hoteli bili yangu. Mnabadilisha tu environment, yani mwende mkalalie kitanda cha aina nyingine, mkalale kwenye mazingira ya aina nyingine. Sio sisi hela zetu za kuchezea michezo tu, alafu hazijulikanagi zinaishia wapi. Siku moja moja unamspoil, ajione na mimi leo nimekuwa spoiled. Yani huwa wanapenda na wanatamani na wao kufanyiwa vitu vya namna hiyo na wake zao. Na mara moja moja, jamani, Sio gharama kubwa sana. Wakati mwingine ukajitisha tu, kumbe saa ingine hoteli ya maana tu nzuri tu 40,000 tu kwa siku, ukaandaa na hela yenu ya kula chakula pale cha usiku cha siku hiyo, kesho asubuhi yao mnarudi zenu nyumbani, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Angalau mmebadilisha mandhari, sio kila siku mpo kwenye mandhari yale yale, mpaka mnafika mahala mnaona maisha kama vile yamesimama vile, kumbe maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa tunapaswa wana mama tuwe wabunifu, kila siku unatengeneza kitu kipya cha kuweza kumfanya mume wako aione kwamba ndoa yenu ni ndoa mpya. Ama jambo la sita, tujifunze kunyamaza. Tujifunze kunyamaza katika kitu kilichowashinda ama kilichotushinda wanawake ni kunyamaza. Wanawake wengi tunaongea sana, hatuwezi kuacha jambo lipite, yaani ile let it go. Wanawake wengi jambo hilo limefanya nini? Limetushinda. Kila kitu lazima useme. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu wa kila siku kushtaki. Wewe kila siku una jambo jipya. Mengine tunatakiwa tuyaachie yafanye nini? Yapite. Kunyamaza, ndugu zangu, ni kitu muhimu sana. Wakati mwingine si kila kitu kinatakiwa kifanye nini? Kisemwe. Wakati mwingine liache jambo lipite, na wala hautoharibikiwa na kitu chochote, na wala hautakosa kwa kule kunyamaza kwako. Tunaambiwa aliyenyamaza amesalimika. Kwenye kusema unaweza ukapitiliza, kwenye kusema unaweza ukakashifu, kwenye kusema unaweza ukazungumza neno likamtengenezea mwenzio doa kwenye moyo, doa ambalo milele lisiondoke, hasa unapokuwa umekasirika, hasa anapokuwa amekuudhi. Jitahidi kunyamaza. Ikiwezekana nyamaza kwa muda mpaka hasira zifanye nini? Ziondoke. Ukija kuzungumza naye baadaye, wakati hasira zimeshaondoka, mazungumzo yanakuwa mazuri, kwa sababu unapokuwa na hasira, shetani naye yuko pamoja na wewe, kwa anakuchochea, tumwambie huyo, mpe. Na wewe unafanya nini? Unampa. Alafu baadaye umeshalikoroga, shetani kakimbia, unalinywa peke yako. Kwa tunatakiwa tujifunze kunyamaza. Si kila kitu mpaka tuseme. Kila unachoona lazima useme. Kila unachokosewa lazima useme. Si kila kitu kinafanya nini? Kinasemwa. Hata kama ni kweli, si kila ukweli unasemwa. Ukweli mwingine ukiusema inaweza ikawa ni sababu ya kuleta ugomvi na tafrani, na nyumba ikapoteza dira na ikapoteza mwelekeo kabisa. Nakumbuka moja kati ya rafiki zangu, mumewe aliongeza mke, alafu kwa siri hakufanya nini? Hakumwambia. Lakini wapambe wakamwambia, akasema si mwenyewe hajaniambia, kiherehere mie cha nini? Akanyamaza zake kimya. Anajua, lakini ameamua kufanya nini? Kunyamaza. Si mwenyewe ameamua kuto kuniambia, mimi kiherehere cha nini? Siku, muda na saa atakayoona umuhimu wa kuniambia ataniambia. Ikapita siku, ikapita wiki, ukapita mwezi, ikapita miezi.
Mpaka ukafika mwaka amenyamaza kimya, as if nothing happened, na maisha yanaendelea kama hakuna kitu alichoambiwa alichokisikia. Yeye anamchora tu anavyohangaika yani. Mara kamdanganya na safari, mke anajua kabisa kwamba yuko Dar es Salaam hii hii, na wala hajawahi kumwambia muongo wewe. Kwa nini uende ukatafute miguu ya nyoka wakati nyoka miguu hana? Utaishia kung'atwa tu. Alinyamaza ukafika mwaka na miezi. Sasa mume ndo akaanza kuhaha, anatafuta namna ya kubreak news. Kumbe hajui kwamba huyo anataka kubreak ya news, yeye news anazo from day one, lakini ameamua kufanya nini? Kunyamaza. Kwa nini uchokoze mambo? Yes, kaamua kunyamaza, basi na mimi nanyamaza. Sasa mume anatafuta njia ya kubreak news, akachukua cheti cha ndoa cha hiyo ndoa yake ya pili akakiweka juu ya dressing table. Anajua tu mke atafika juu ya nini? Ya dressing table, atakiona, atalianzisha. Kumbe mwenzie habari anazo. Kakiacha hapo, kaondoka zake. Mke kaja kakiona pale, alichokifanya yeye akakihamisha tu kutoka juu ya dressing table akakitia ndani ya drawer ya dressing table, afa akanyamaza zake kimya. Sasa bwana amerudi, akiangalia cheti chake hakipo, lakini maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Yani mtu hajanuna, hajakasirika, yani yupo, yani peace, chakula kimepikwa, nyumba imeandaliwa vizuri, mtu kajipamba, yani kama hamna kilichotokea. Sasa yeye ndo akaanza kuwaza, kimechanwa nini? Kimechomwa moto nini? Anawaza mawazo yasiyo nini. Basi amekaa wiki hajaulizwa, ya pili hajaulizwa, ilipofika ya tatu akamwambia mke wangu, yani kuna karatasi yangu niliiweka hapa juu ya dressing kama wiki 3 hivi zilizopita, uliiona? Akamwambia niliiona. Iko wapi? Hapo kwenye drawer ya dressing. Kwa akajua kama cheti kimefanya nini? Kwa hiyo alipofungua drawer akakikuta, na akashindwa yani kusema chochote. Mke ameamua kufanya nini? Kunyamaza. Hakuna jibu zuri kama kunyamaza. Mpaka mume anakuja kujitutumua kusema miaka hii. Na aliposema akamwambia, unapata shida bure bwana wewe, mimi toka siku uliooa habari ninazo. Akamwambia mbona nikuulize nini? Moja kasika, nikasirike nini? Ulieoa ni wewe, nakasirika mie inanihusu? Madhali mimi ndani mwangu hakuna kilichobadilika, hayo ni ya kwako. Sasa umeamua kusema leo, tunaanzia hapa kwenda mbele. Lakini hayo yaliyopita ni baina yako wewe na nani? Na Mola wako. Utajua mwenyewe juu ya dhulma ulioifanya kwa muda wa miaka 2 ya kutokumpa binti wa watu haki yake ya zamu. Mimi haifanyi nini? Hainihusu. Kwa tujifunzeni kunyamaza, tuache kuwa wapekepeke. Jambo hujaambiwa unalipekenyua la nini? Lipekenyue basi, unamudu. Unalipekenyua afu unaishia kulia mwenyewe. Unataka kulipekenyua, unaweza? Umejipanga? Moyo unao? Wajisemeavyo wenyewe una kifua. Unamkuta mtu anachukua simu ya mume anaipekua, alafu akishapekua kunyamaza hawezi. Mwisho unaishia kufanya nini? Jipime kwanza, unaweza? Alafu ndio uyapekenyue mambo ambayo hayakuhusu.
Ya kwake mwachie mwenyewe. Kwa tujifunzeni kufanya nini? Kunyamaza. Japo ukti wangu ananiambia kunyamaza kwenye hilo ngumu. Ukiamua unafanya nini? Unaweza. Jambo la saba na la mwisho, naomba kamera izimwe ili nilizungumze.